Mara baada ya uongozi wa klabu ya Yanga kumtimua Miguel Gamondi aliyekuwa kocha mkuu raia wa Argentina pamoja na msaidizi wake Marcel Ndou raia wa Afrika ya Kusini, mashabiki wa soka nchini Tanzania wamekuwa na mengi sana ya kuzungumza. Sio tu mashabiki wa klabu ya Yanga, bali wakereketwa wote wa masuala mazima ya mpira wa miguu, hususan watani wao wa jadi mashabiki wa klabu ya Simba, wamekuwa na mengi sana ya kuzungumza kuhusiana na uamuzi huu ambao umefanywa na uongozi wa klabu ya Yanga. Ni uamuzi ambao unahitaji roho ya ujasiri sana kumtimua Miguel Gamondi. Sababu za kumtimua Miguel Gamondi hazijawekwa wazi, lakini fununu fununu na wengi wakisema kwamba swala zima la nidhamu na kiburi ambacho alikuwa nacho ndio sababu pekee ambayo imemfanya yeye kutoshana na viongozi wa klabu hiyo. Sasa mara baada ya kocha mpya raia wa German ambaye anaitwa Sead Ramovic kutambulishwa na klabu hiyo ya wananchi, mengi pia tena yamezungumzwa. Hii ni kutokana tu na ile rekodi ambayo ako nayo kupitia ile klabu ambayo ameachana nayo ya kule nchini Afrika ya Kusini, TS Galaxy, ambayo inaburuza mkia katika ligi kuu ya Afrika ya Kusini. Wengi wamekuwa wakiwatania Yanga kwa kusema kwamba wamesajili kocha ambaye ana matokeo mabaya katika ligi ambayo anatoka, lakini pia wengi wamekuwa wakiwakatisha tamaa mashabiki wa Yanga kuhusiana tu na performance nzuri ambayo alikuwa nayo Miguel Gamondi, lakini pia unyonge ambao ako nao Sead Ramovic kupitia klabu ambayo alikuwa anaifundisha ya TS Galaxy huko nchini Afrika ya Kusini. Afisa habari wa klabu ya Yanga Ali Kamwe yeye amekuwa na haya ya kuzungumza na ni caption ndefu sana ambayo ameiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, namnukuu: "Ingekuwa viongozi wetu ni bendera fuata upepo wanaoongozwa kwa mihemko ya wachambuzi, wasingefanya uamuzi wa kumchukua Nabi kipindi kile. Uteuzi wake ulikuja akiwa ametoka kufukuzwa na Al Merrikh ya huko nchini Sudan. Uongozi ulitazama nini ulihitaji kwa wakati ule na walisimamia hilo. Nini kilitokea? Nabi aliondoka Tanzania kama mfalme na kurudi kwa Tunisia akiwa na medali ya kombe la shirikisho la CAF kwenye begi lake. Uongozi wa Young Africans ukarudi tena kwenye meza na kuwaza tena. Wakati kila redio ikisema mwisho wa Yanga umefika, akaibuka Gamondi. Nini kiliandikwa? Yanga wamechukua kocha hajafundisha mpira miezi 6, hawezi kumfikia Nabi. Uongozi ukasimama imara, Gamondi akatua, na leo safari yake na Yanga imefikia mwisho akiwa na mengi ya kujivunia kutoka hapa Tanzania. Tatizo kubwa nchi hii, baadhi ya wachambuzi wa football ni vichwa vya kuku, wanasahau upesi mno. Sisi wananchi tuna imani kubwa mno na viongozi wetu na tunaamini German Machine Sead Ramovic amekuja wakati sahihi mno na ni maamuzi yaliyolenga kutia nguvu mpya ya kiufundi taasisi yetu. Tutamuunga mkono na inshallah sisi kwa pamoja tutakuwa kwenye picha ya pamoja mwisho wa msimu tukisherehekea mataji mbalimbali. German Machine toleo jipya Sead Ramovic. Tunaye na tunatamba naye sana." Hivi ndivyo ambavyo ameandika afisa habari wa klabu ya Yanga Ali Kamwe kupitia mtandao wake wa Instagram. Ukija kwenye upande wa comments, kama kawaida, wadau pia wamekuja kutoa maoni yao kufuatia ujumbe huu mrefu ambao umeuandika Ali Kamwe. Don Fumbwe amekuja ameandika, "Mie nimeondoka na hii ya vichwa vya kuku." Afu then kaweka emoji ya kucheka. Mwingine amekuja ameandika, "Kama kuna ambao wanamkubali Gamondi ila wanaheshimu uongozi kwa maamuzi hayo, gonga like twende. Wenye imani na kocha wetu mpya tujuane kwa like." Mwingine ameandika, "Lakini sio tiketi kwamba kila kocha atakayeletwa na Yanga basi atafanya vizuri. Ni ukweli usiopingika kumfukuza Gamondi kisa mechi mbili, tena kwa sababu ambazo zipo nje ya uwezo wake ikiwemo red card na majeruhi, hayakuwa maamuzi sahihi. Sio kila kitu kinapaswa kusifiwa." Mwingine ameandika, "Kocha mechi 8 pointi 2 familia." Huyu mwingine amekuja kupondea kwa kurejelea katika yale matokeo ambayo wako nayo Sead Ramovic kupitia timu yake TS Galaxy huko nchini Afrika ya Kusini. Mwingine anaandika, "Nina majonzi sana, yani da, mimi mtu akifanya kazi Yanga namuona kama ndugu yangu." Huyu jamaa ameandika hivyo pia.
Comment ni nyingi sana kufuatia ujumbe huu ambao ameandika ALI Kamwe kupitia mtandao wa Instagram. Tuandikie maoni yako pia hapo chini kufuatia meseji hii nzito ambayo ameiandika ALI Kamwe kupitia mtandao wake wa Instagram kwenda kwa wadau wa soka hapa nchini kwetu Tanzania kufuatia tu usajili wa kocha wao mpya ambaye anaitwa Sead Ramovic, raia wa Ujerumani ambaye ametoka huko nchini Afrika Kusini akifundisha TS Galaxy, na this time around amejoin na wananchi Green and Yellow na anaifundisha timu ya wananchi Dar es Salaam Young Africans, timu ambayo ina mataji mengi kwa sasa kupitia ligi ya Tanzania Bara ya NBC. Mimi ni Mosha Prasa na ni VOT Sports kutoka hapa VOT Media. Hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi. Bye bye.
Kanda ya Ziwa, Kati na Tanzania nzima, mko tayari kubrandi biashara zenu? Ndiyo wajumbe, hebu niazimeni sikio hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na duka, bidhaa, huduma, kampuni ama ofisi ya kufanyia biashara zenu. Nimewachanganya eh? Biashara ni branding. Yaani, nikifikiria manunuzi au bidhaa, basi kichwani kuwe na jina la bidhaa yako ama kampuni yako. Hii ni moja ya sehemu za branding, na kazi hiyo tuachie sisi. VOT Media tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako. Tunatengeneza matangazo ya sauti na video ya kipekee yatakayomfikia mlengwa wako. Tuna design mabango, light box, roll up banner, car branding, t-shirt printing, name tag, posters, flyer, company profile, documentary za video na sauti. Sijasahau kuandaa muziki na mambo mengine mengi. Wajumbe, hutojutia kutangaza nasi, hutojutia kutuchagua VOT Media Mwanza. Huduma zetu ni za ubora na zenye viwango vya kimataifa. Tunapatikana Rose, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, Nyegezi Kona, jijini Mwanza. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0754715376 na simu namba 0765883202. VOT Media, tumechangamka.